Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Napenda kukaribisha ndugu mtazamaji katika kipindi chetu pendwa, kipindi cha Lesoni Juma Hili. Hiki ni kipindi ambacho kinakuijia kila siku ya saa 2 usiku hapa hapa kanisani Sakina. Tunashukuru kwa neema ya Mungu na uwezo wake mkuu, ameendelea kukubariki mtazamaji, umeendelea kutufuatilia katika vipindi vyetu hivi. Mungu akubariki sana. Pia kabla tujaanza, na napenda kumkaribisha ndugu Brian kwa ombi.
Okay, tuombe. Tunakushukuru Mungu Mwenyezi kwa ajili ya wakati na wasaa huu. Tunapoanza mjadala huu wa lesoni, tunamwalika Roho wako Mtakatifu akawe mwalimu na kiongozi wetu, kwani tumeomba kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amina. Kama niliposema hapo awali, hiki ni kipindi kizuri sana ambacho tumekuwa tukibarikiwa wote kwa pamoja. Tumekuwa tukibarikiwa na masomo na mijadala mbalimbali ambayo imekuwa ni mbaraka mkubwa katika maisha yetu. Kumbuka somo la wiki hii tumeendelea kuwa na somo lenye mfululizo mizuri na somo mama likiwa linasema masomo ya wakati uliopita. Masomo ya wakati uliopita ambao tunajifunza mafundisho mbalimbali ambayo yalikuwepo katika nyakati hizo za zamani ambayo yamekuwa msingi mkubwa katika maisha yetu. Leo ni siku nyingine tena ya Jumatano baada ya jana siku ya Jumanne kuona somo ambalo lilikuwa likituambia kukumbuka historia na toba. Kukumbuka historia na toba. Lilikuwa ni somo la pekee sana, somo ambalo lilituweka pamoja tukiona wana wa Israeli jinsi gani ambavyo japo walimkosea Mungu mara kadhaa, lakini pale ambapo Mungu alipoweza kuwapiga au kuwaletea jaribu lililopelekea wao kuweza kufanya toba. Na ni somo ambalo la pekee lituonyesha kwamba kumbe wakati mwingine Mungu anapoturudi haimaanishi kwamba anatuchukia au hatupendi. Ni siku nyingine tena ya Jumatano, siku ambayo tumekuwa na somo zuri, somo ambalo linasema mfano wa mzabibu wa Bwana. Mfano wa mzabibu wa Bwana. Katika somo hili kwanza ni somo la pekee ambao tunaenda kuangalia wana wa Israeli, Bwana anawatemu kama mzabibu. Japo tutakuja kuona huu mzabibu kuna wakati ulimkosea Mungu akaupeleka Misri. Amaupeleka Misri ukapata mapigo, lakini baadaye aliung'oa tena akaupeleka Kanaani. Na kuupeleka Kanaani inamaanisha kwamba Bwana alichagua hiki kikundi kidogo kwa ajili ya kupitisha injili yake. Labda niwakaribishe ndugu Brian, ni nini ambacho umejifunza katika somo hili la pekee, mfano wa mzabibu wa Bwana?
Na asante ndugu mwenyekiti. Na katika siku ya Jumatano kama ulivyotangulia kusema, inakuwa ni somo la pekee tukijaribu kuangalia taifa la Israel kama mzabibu wa Bwana. Somo hili limejikita sana katika kitabu cha Zaburi ya 80 na labda tu kukupa picha ndugu mtazamaji, nitasoma baadhi ya mafungu machache. Anasema, ulileta mzabibu kutoka Misri, ukawafukiza mataifa, ukaupanda.
Ukawafukuza.
Ukawafukuza mataifa, ukaupanda. Ulitengeneza nafasi mbele yake, nao ukatia mizizi sana, ukaijaza nchi. Milima ilifunikwa kwa uvuli wake, matawi yake ni kama mierezi ya Mungu. Nayo ilieneza matawi yake hata baharini na vichipukizi vyake hata kunako mto. Ikijaribu tukueleza kwa ufupi namna ambavyo Mungu amekuwa akiwalinda lakini pia akiwatunza watu wake. Katika somo la Jumatano kitu ambacho nimeona ni upekee ni uhusiano ambao Mungu anajaribu kuzungumzia na watu wake. Japo mara nyingi wameenda kinyume na mapenzi yake, lakini anatumia mfano wa mzabibu kuelewa namna ya utunzaji wake. Ukija kuangalia zao la mzabibu au hata zao lingine lolote, utakuja kugundua kwamba ili listawi linatakiwa kuna virutubisho ambavyo vinahitaji. Labda itatakiwa kupata mwanga wa jua, lakini pia ili iweze kutoa matunda yake kwa wakati wake ilitakiwa kuoteshwa kwa kando ya mto. So unapoangalia somo hili utakuja kugundua kwamba ule mzabibu utakapong'olewa maana yake utakosa vile virutubisho. Ukijaribu kuonyesha mahusiano mafupi kati ya mzabibu au taifa la Israeli pamoja na nani? Pamoja na Mungu. Kwa ufupi, kwa utangulizi kidogo, hicho ndio kitu ambacho nimekipata katika somo la Jumatano.
Asante, asante sana. Tunaendelea kubarikiwa ndugu mpenzi mtazamaji ambao unaendelea kutufuatia katika vipindi hivi vizuri. Kwa kweli masomo haya yameendelea kuwa baraka kwetu. Namba zinaendelea kupita katika skrini, endelea kutuandikia maswali na tunashukuru Mungu tumeendelea kuwa tukipata maswali mengi, na siku ya Ijumaa tutaweza kuyajibu maswali yote na mengine yamebezi katika somo lililopita. Ndio maana tumeamua kuyapeleka siku ya Ijumaa ambapo tutayajibu maswali yote Kwa uzuri zaidi. Endelea kututumia maswali ili tuendelee kubarikiwa pamoja nawe. Pia usisahau kama una mchango pia unaweza ukashare pamoja nasi tukajifunza pamoja masomo ya pekee. Nini ambacho umekipata katika somo hili?
Asante. Napata mfano mzuri ambao wakati fulani hata Yesu anautumia wa mzabibu kuwasilisha taifa la Israeli. Mungu anawatoa Misri kama ambavyo tunaona, anawaweka sehemu nzuri katika nchi ya Kanaani, afu anawafukuza wenyeji wale, anawaweka lengo kwamba hiki kikundi kidogo kiwe nuru kwa ulimwengu mzima. Mungu anakitumia, si kwamba wao ni bora, tena wanatajwa kwamba walikuwa wachache miongoni mwa mataifa ya dunia, lakini Mungu anachagua ili waonyeshe, kwanza kuonyesha kwamba anawapenda, lakini kutimiza ahadi ambazo aliwapia baba zao. Lakini unaona wanafanya kinyume na matarajio ya Mungu. Bwana anasema kwenye Isaya 5 na Yeremia 2 mstari wa 21, Isaya 5 mstari wa kwanza mpaka 7, unaona nilipanda mzabibu mzuri, mbona umezaa zabibu mwitu? Alafu unaona pale anasema kazi gani ambayo sijaifanya kwa mzabibu? Yaani inaonyesha wema wote wa Mungu ambao amewatendea Israeli, lakini fadhili ambayo Mungu aliitegemea kwao ni tofauti. Kitu ambacho wanakuja kufanya ni kibaya. Utaona kuna uasi ambao tumeuona katika siku za, unaona kwenye Zaburi 106, 105, utaona watu wanaanza kuabudu sanamu, wanamwasi Mungu, wanasahau maajabu yake aliyowatendea nyuma. Utaona watu wa Mungu hata manabii wakitendwa vibaya, na hiki ndicho kinachoonekana. Lakini Mungu anawarudi tena, tunaona anawapeleka mbali. Unaona kuna maelezo kwamba nauchukua na upeleka mbali na Babeli, lakini lengo ni nini? Ili aweze kuokoa. Sasa katika hizo nyakati unaona Zaburi 80 mstari wa 16 anasema umechoma moto, umekatwa kwa lawama ya uso wako wanapotea. Mtunga Zaburi anaonyesha hatari ambao wako nao sasa kama taifa, kwamba baada ya kumwasi Mungu ghadhabu ya Mungu inakuwa kali kiasi kwamba anaona mbona kama anakwenda kupotea. Anasema hivi akirejelea, je, neema ya Mungu imekuwa ndogo tena? Mbona ghadhabu ya Mungu inataka kuwa kubwa kiasi kwamba watu wake wapotee, asiwahurumie tena taifa ambalo amelichagua. Lakini kuna tumaini ambao anatoa katika Zaburi 80 mstari wa 3, E Mungu turudishe, uangazishe uso wako nasi tutaokoka. Na mstari wa 19, E Bwana Mungu wa majeshi uturudishe, uangazishe uso wako nasi tutaokoka. Kitu hiki ambacho ni baraka ambazo Mungu aliwaambia Musa na Haruni wawatajie. Unaona hapa kwenye lesoni, kwenye Hesabu 6 mstari wa 22 mpaka 27, Mungu aliwaambia Haruni na Musa, mtawabariki hivyo wana wa Israeli. Ndio zile baraka ambazo tumezoea, Mungu akuangazie nuru ya uso wako na kulinda. Unaona ni kitu ambacho mtunga Zaburi anakitumia kuonyesha urejeshwaji wa Mungu kwa watu wake ambao wameasi. Yaani tuangazie nuru ya uso wako, kwamba Mungu awape neema tena licha ya kwamba wamekuwa waasi kwa fadhili kubwa za Mungu ambazo amezifanya. Kwa hiyo nimependa sana siku ya leo.
Asante sana. Tunaendelea, tunapoelekea misho kabisa. Utagundua kwamba mimi na wewe pia ni mzabibu. Kwa hiyo kama ni mzabibu umepandwa katikati ya jamii, ni mzabibu unaotoa matunda mema au ni mzabibu ambao umebadilika umekuwa mwitu? Hilo ni swali ambalo kila mmoja anapaswa kujiuliza. Mimi pamoja na mtazamaji tunapaswa kujiuliza maswali. Kumbuka wana wa Israeli sio kwamba walikuwa wengi kuzidi mataifa mengine ambayo hayakuchaguliwa, walikuwa ni wachache, lakini Mungu alionyesha upendo akachagua wao kati ya wengi ili aweze kupitisha baraka zake kwao. Na ndivyo na sisi leo, sisi sio wengi kuliko wao ambao hawamjui Mungu, lakini Mungu ameamua kutuchagua, kutufanya kuwa mzabibu ili tuweze kupitisha baraka za Mungu kwa watu wengine ambao hawajamjua Mungu. Na nawashukuru sana kwa kuhudhuria kipindi hiki cha leo. Kipindi kimekuwa kizuri sana, tumejifunza mambo mbalimbali, lakini pia naendelea kuwakaribisha kesho kwa ajili ya somo zuri ambalo litakuwa na kichwa kinachosema mamlaka ya juu kabisa ya Bwana katika historia, ambapo tutaenda kumwangalia Bwana katika historia. Mungu akubariki sana. Endelea kualika marafiki, endelea kujifunza nao, kuwa na madarasa madogo madogo huko ulipo yaweze kutusaidia kuwafikia watu wengi ili waweze kumjifunza Mungu. Asante sana. Tunapoenda kuhitimisha kipindi chetu, ningependa tuweze kufunga kwa ombi.
Mtakatifu Baba, tunakushukuru kwa kuwa umeturuhusu sisi pamoja na wasikilizaji wetu wazuri kuwa katika mjadala huu. Tumejifunza mambo mengi makubwa na mazuri, na somo limetutaka sisi pia kuwa mzabibu mwema ambao utazaa miiba na matatizo katikati ya jamii inayotuzunguka. Endelea kutubariki na endelea kumbariki. Yale maswali ambayo anajiandaa anajiuliza katika somo hili, hebu Yesu endelea kumpatia majibu. Tunasema asante kwa kuwa umekubali maombi yetu, ni katika jina la Kristo Yesu. Amen.